Nikufafanulie sababu inayomfanya shetani mara zote kuwatumia.
ambazo kufanyaje? Kufanyaje?
Ngoja nirudie tena.
Rudia.
Nani anayewatumia watu?
Rudia hapo.
Nikufafanulie sababu inayomfanya shetani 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 mara zote kuwatumia viongozi wakuu wa kanisa.
Sababu nani? Shetani. Shetani. Shetani kufanyaje? Kufanyaje? Huu wa kanisa. Waislamu takbir.
46 29, kitabu ni cha Qur'ani.
29. Ehe.
Inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Inasemaje? Sasa hapa tunaambiwa Mtume Muhammad aliletewa kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Sijawahi kuona majini wakisikiliza Biblia, sijawahi kuona. Labda leo walimu watuonyeshe mahali majini walisomewa Biblia.
Unaona hapo ndio nilikuwa nataka mimi.
Sikiliza hiyo hapo. Hapo hapo.
Hakuna sehemu kasomewa maandiko ya Biblia ndio alivyosema huyu.
Anakataa huyu.
Kusomewa, kasikiliza. Twende hapa. 4 inasema kisha Ibilisi, tena hili ndio kubwa lao lile.
Sikiliza hiyo hapo. Inasemaje? Kisha akafanyaje?
Ngoja ni
Sikiliza, sasa sio shetani wa kawaida, Ibilisi baba lao.
baba lao.
Soma baba.
Inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Inasemaje? Kisha Yesu kachukuliwa na Ibilisi. Utatuambia ilikuwa bodaboda ama bajaji, utatuambia.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Subiri, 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 subiri. Ibilisi kamchukua Yesu, utatuambia alimbeba mgongoni, ilikuwa ni bodaboda au ilikuwa bajaji, utatuambia. Yesu kachukuliwa na Ibilisi, kabebwa. Utatuambia alimbeba mgongoni, alimpakata au alifanyaje? Ibilisi kambeba Mungu wako Yesu. Endelea.
Na kama alimbeba kwenye ile mifuko ya Rambo, wa Rambo utuambie.
Wewe utatuambia. Au alimuingiza kwenye mfuko wa lambo. Utatuambia. Huyo hapo Yesu kabebwa na Ibilisi.
Afu ile mifuko imepigwa marufuku huko.
Ile mifuko ambayo imepigwa marufuku.
Sasa kama kabebe wa mle utuambie.
Atatuambia baadaye. Waislamu takbir. Yaani pale anajilaumu, si madai nimeweka ya nini? Soma baba.
Akamwambia haya yote
Akamwambia, jamani, haya anayosema ni Ibilisi anaonyeshwa Yesu. Haya yote
nitaanguka,
nitakupa.
nitakupa Yesu ukianguka kunisujudia.
Jamani, shetani Ibilisi anaongea na Yesu Mungu wa Ndacha kwamba kama utaanguka chini kunisujudia nakupa miliki zote. Fanyaje?
Kwa
Kwa maana sikiliza sasa hapo, Yesu anataka alete andiko anamsomea shetani.
maana sasa anaanza kusoma anamsomea shetani, shetani na shetani anasikiliza.
Sikiliza hapo, kwa maana shetani sasa sikiliza kwa umakini.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana usikilize hiyo, imeandikwa, ananukuu andiko. Wapi?
Kumbukumbu la Torati 6:16,
Imeandikwa katika Torati. Yesu anamsomea Torati jini.
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo Yesu anasoma andiko la Torati kumsomea jini. Wewe ulidai andiko gani ndani ya Biblia shetani kasomewa maandiko ya Mathayo? Yesu kamsomea Torati. Haleluya. Subutu. Waislamu takbir. Takbir.
Kabla mimi sijaanza kuhubiri nilikuwa niwe Muislamu kabisa, ukweli mbele ya Mungu. Mada yenye ilinifanya siwezi kuwa Muislamu mpaka siku ya Kiyama ni hii. Nilipojua hii nikasema milele abadan siwezi.
Yule jini akasema, bora usijisumbue na unyamaze, sitosilimu.
Bora usijisumbue, unyamaze. Sitosilimu.
Nikamuuliza kwa nini?
Subiri, subiri.
Kwa nini?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndacha aliahidi sitasilimu mpaka kiyama. Kumbe shetani mwenyewe ndo anasema hapo.
Aya kweli.
Ndio huyo mwenyewe hapo. Nyinyi mnamuona mtu kumbe jini ndio linasema hapo. Maliza, maliza, maliza.
Nikamuuliza kwa nini hautosilimu?
Nikamuuliza, kwa nini wewe hutosilimu?
Akajibu kwa
Baba.
sababu baba we,
Baba we. Baba. Mimi ni
mimi ni katika makasisi wa Kikristo.
endelea.
Yaani mwanazuoni mkubwa kabisa.
Yaani mwanazuoni mkubwa kabisa katika makanisa.
Nikama kwa hiyo hivyo nieleze basi Ukristo wako kisha nami nitakueleza Uislamu.
Maliza.
Yoyote atakayemkinaisha mwenzie atamfuata, lakini kwa sharti tusifuate matamanio, tumtakase nia kwa kumuomba Allah.
Ndio. Endelea. Endelea.
Akasema umesema kwa uadilifu, kwanza nieleze wewe kuhusu Uislamu.
Ndio.
Yaani jini limekataa kata kata, linabaki katika
Kata kata kama Ndacha.
Ulizwa leo kitabu cha majini kinaitwaje? Utasemaje?
Al-Qur'an.
Qur'ani ni kitabu majini, wanakubali.
Qur'ani sura 26 aya 110.
na 26 100 na
110. Mimi nimeandika viaya vyake alivyokuwa anatoa, anaharibu haribu. Mimi nakufundisha tu, wala sina mashaka.
Wewe
Uhamie Tanzania hapo uchukue uraia tukufundishe. Naam.
26:210 Inasema Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Inasemaje? Aha. Wala mashetani Aha.
kama wanavyodai kusema hao makafiri
Kama wanavyodai kusema hao makafiri Wow.
katika kuitukana.
Kwa hiyo makafiri wanaitukana Qur'ani, kionyesha ni kitabu cha madini, kimekuja na mashetani. Mungu anakataa, wala mashaitani hawakuja na hii Qur'ani.
Wala haiwi kwao kuiteremsha Qur'ani inayovunja hayo mambo yao.
nini Kwa hiyo Qur'ani inavunja mambo ya makafiri, ndio maana mnaichukia. Endelea.
Na hawawezi.
Hawawezi. Unaona kitu hicho? Kwa hiyo sisi tunakufundisha kitu kingine, kwanza nifundishe, alafu baadaye nimfuate. 1698 Qur'an. Surati An-Nahl
19
98. 1698 Surati An-Nahl, sura ya nyuki hiyo.
1698.
Naam.
Inasema, Na ukitaka kusoma
Inasemaje? 1698 Surati An-Nahl, sura ya nyuki hiyo.
1698.
Naam.
Inasema, Na ukitaka kusoma Qur'ani,
Inasemaje? Angalia mwongozo hata Waislamu sisi tukitaka kusoma Qur'an tunaanza nini?
Piga A'udhu billahi
Nini? A'udhu billahi minashaitani rajim. Sasa kama kweli Qur'ani ingeshuka na majini, vipi unapotaka kusoma Qur'ani unamlani aliyeileta? Hivi ujiulize kwa akili yako sawa sawa. Kama kweli Qur'ani ni ya majini, vipi ukitaka kuisoma lazima uanze kumlani aliyeileta? Kama ni kweli kaileta yeye shetani. Kwenye akili timamu anajua hii Qur'ani haihusiani na mashetani. Maliza.
Jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyefukuzwa katika rehema yake Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aya ziko wazi, kwanza ukisoma Qur'ani unamlani shetani mwenyewe.
Hakika yeye shetani
Hakika yeye shetani
hana nguvu juu ya wale walioamini na waliomtegemea Mola wao.
Waislamu takbir. Takbir. Nikamshangaa kuna maneno alisema.
Moto wa Jehanamu ni wa shetani na malaika zake. Shetani na majini ndio wamewekewa moto wa Jehanamu. Wale wameenda wakashirikiana na wao ndio wataenda na wao Jehanamu. Lakini ukikosa kushirikiana na shetani na majini, Janna Firdaus.
Kitabu kwanza. Na aliyeandika ni nani?
Inasema jifunze kupambanua roho.
Fungua hapo tuangalie mwandishi nani?
Mwandishi, ngoja nifunue hapa.
Fungua, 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 fungua tena hapa. Fungua.
Mwandishi hapa sawa, hapa.
Hapo hapo. Soma vizuri.
Mwandishi Askofu Godwin M.
Ni nani?
Gunewe.
Ni Askofu Godwin Gunewe ndiyo mwandishi wa vitabu vile viwili pale. Soma ukurasa wa 13.
Twende.
Alikuwa hana hicho.
Na ndio atakoma sasa.
Soma.
Inasema, Tunaanza.
Inasemaje? Anza hapo juu.
Naam.
Kichwa cha habari kinasemaje?
Kuepuka kupotezwa.
Kuepuka kupotezwa. Kwa hiyo wao wanapoteza watu. Kitabu cha kanisa kinasema hivyo. Endelea.
Katika Mathayo 24:24 Biblia inasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao
na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale wateule.
Soma ukurasa wa 13. Ataja jina la kitabu kwanza na aliyeandika ni nani?
Inasema jifunze kupambanua roho.
Fungua hapo tuangalie mwandishi nani?
Mwandishi, ngoja nifunue hapa.
Fungua, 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 fungua tena hapa. Fungua.
Mwandishi hapa sawa, hapa.
Hapo hapo. Soma vizuri.
Mwandishi Askofu Godwin M.
Ni nani?
Gunewe.
Ni Askofu Godwin Gunewe ndiyo mwandishi wa vitabu vile viwili pale. Soma ukurasa wa 13.
Twende.
Alikuwa hana hicho.
Na ndio atakoma sasa.
Soma.
Inasema, Tunaanza.
Inasemaje? Anza hapo juu.
Naam.
Kichwa cha habari kinasemaje?
Kuepuka kupotezwa.
Kuepuka kupotezwa. Kwa hiyo wao wanapoteza watu. Kitabu cha kanisa kinasema hivyo. Endelea.
Katika Mathayo 24:24 Biblia inasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao
na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale wateule. Anafafanua sasa askofu.
Subiri, ukisikia pepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kumbe ni usanii mtupu, hakuna Yesu anatumika wala ni. Sikilizeni usanii unaotumika hapo. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ni ngumu sana kujua
Ni ngumu sana kujua
ni roho ipi inayotenda kazi ndani ya mtu bila kuwa na roho ya kupambanua.
Ndio.
Wachungaji wengi.
Wewe mashehe wachungaji, rudia.
Ngoja niangalie vizuri.
Angalia vizuri.
Angalia vizuri.
Wachungaji hamna mashehe hapa.
Soma vizuri sasa.
Inasema Wachungaji wengi sana wamepotezwa kwa kujiunga na maaskofu waanzilishi wa huduma mbalimbali zenye mwanguko, muunganiko na nguvu za giza,
Inasemaje? Wachungaji wengi sana wamepotezwa Wa nini? Muunganiko. Unaona maneno hayo? Kumbe unasikia pepo toka kwa jina la Yesu, ile ni nembo tu, lakini kumbe ni nguvu ya giza inatumika, mashetani ndio wanatumika kanisani. Endelea.
pasipo wao kupambanua roho zinazotenda kazi ndani ya maaskofu hao.
Endelea.
Utajiri, mapesa na miujiza vimewafanya wachungaji hao kupofuka kabisa macho yao ya kiroho kutokana na ugumu wa kiuchumi.
Utajiri, mapesa, miujiza, kufanyaje? Tulia, tulia, tulia. Usione magari ya gharama hayo. Hayo magari usione ya gharama hayo. Mapesa yanapatikana kwa usanii wa maaskofu wa kanisa. Hiyo hapo kitabu cha kanisa hicho. Endelea baba.
Watu maelfu kwa maelfu wamekuwa wakimiminika kwa watumishi wa namna hii kwa sababu watu hao wamekosa maarifa kupambanua.
Endelea. Watu maelfu kwa maelfu Ndio. Endelea.
Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa,
Mara zote. Rudia tena msikiti. Rudia vizuri. Rudia vizuri. Rudia. Rudia.
ngoja nirudie tena.
Rudia. Rudia vizuri.
Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, anapokuwa amefungamana na nguvu za giza, huwa ni ngumu sana kwa watu kugundua jambo hilo.
Mara zote wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, Unaona, wao wadogo wadogo hawajui, ila huyu Ndacha anajua. Ndacha anajua kwamba ni usanii wa kanisa, katumwa tu kuja kuleta usanii. Endelea.
Na hii ni kutokana na usiri wa agano lenyewe lililofanywa kati yake na mamlaka ya giza.
Usiri Unaona maneno? Kwa hiyo kuna maagano wameingia. Msione Ndacha kaja hapa na gari zuri la bei mbaya, kumbe anajua siri za kanisa, katumwa wewe tumia pesa, sisi tunatumia nguvu za giza. Maliza baba, endelea.
Mtumishi huyo kamwe hawezi kutoa siri hiyo ya mashirikiano kati yake na nguvu za shetani.
Mtumishi huyo kamwe Unaona? Kwa hiyo huyo hawezi kutoa siri huyu, kwa sababu kuna faida anaipata. Endelea.
Jaribu tu kujiuliza kwamba hivi ni mtumishi gani ambaye anaweza kufuatwa na watu wengi kama mtumishi huyo atabainika wazi kabisa kwamba anatumia nguvu za kishetani?
Jaribu kujiuliza kwamba ndio Endelea baba.
Jambo hilo huwa lipo moyoni mwa kiongozi huyo
Jambo hilo yani mambo ambayo yanafanyika na wanafanya kwa siri, waumini wa kawaida wanapotezwa, wanaenda motoni, maskini hawajui wenzao wanatafuta pesa. Endelea.
pasipo watu wengine kujua.
Pasipo watu wengine kujua.
Tuko kwenye kurasa 14 sasa.
Nenda 14.
Aya, tumefungua kabisa.
Fungua.
Watumishi hawa hawana tofauti na watumishi wengine, ingawa wao huwa wapo makini sana.
Watumishi hawa Unaona, hawana tofauti na watumishi wengine kama vile mashehe wa Kiislamu na nini, lakini wao wako tofauti.
Ni kama tu shetani anapojigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
Kama vile tu shetani kama malaika wa nuru. Kwa hiyo wanajifanya kama malaika wa nuru. Pepo toka, hakuna lolote.
Tunaamini Mungu aliumba majini, aliumba malaika, walioasi wakawa majini ama mapepo wabaya.
Na wewe ujue na kusomesha kwanza afu na kufuata kule.
Naam.
Na
612.
inasemaje?
Inasema tunaingia moja kwa moja kwenye sherehe pale ama tuanzie juu kabisa.
Inasemaje? Ingia kwenye aya alafu tuende sherehe.
Okay.
Naam.
Naam, inasema
Inasemaje?
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Na namna hii Mwenyezi Mungu anasema na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui.
nao ni mashetani katika watu
Ni nani? Kwanza wapo maadui wa manabii ni mashetani katika watu
na mashetani katika majini.
na mashetani katika majini.
Naam, baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba ili kuwadanganya.
Baadhi yao kama yule shetani wa kibinadamu yule pale. Kwa hiyo huyu hajaeleza, unaposikia shetani, maana ya shetani sio kiumbe, shetani ni sifa. Kama vile ukisema jambazi. Sasa jambazi linachagua Muislamu na Mkristo? Wewe bado huna elimu. Kwa hiyo tunakuelezea msingi, maana ya shetani sio kiumbe, shetani ni sifa kama vile mwizi, jambazi, mchawi, mshirikina, mzini. Hiyo ndiyo sifa ya uasi. Kwanza uelewe hilo. Uitakiwa wafundishe watu wajue hilo. Sio unakurupuka tu.
Naam, katika maelezo ya aya hii
Sikiliza vizuri sasa hapo unatafsiriwa vizuri.
walioifanya ni ya 113 wametia ukafiri wao.
Sasa hapa kuna kundi lingine wanajiita Ahmadia, nao kwenye kundi hili wanaingia katika ukafiri.
Mwingine
Hatuwakusudii hao, ila lengo ni kufundisha hapo.
kila Muislamu
Kila Muislamu, Waislamu wote mikono juu. Umeona umma wa Kiislamu, shusheni chini. Sikiliza, Kila Muislamu imani yake anaelewa nini hapa?
Anajua kuwa kuna malaika
Kwanza tulia. Kuna kiumbe wa kwanza ni malaika. Aha.
na binadamu
Kuna kiumbe wa pili ni binadamu ambao ndio sisi. Aha.
na majini.
Na majini kuna kiumbe mwingine ambaye ni jini. Kwa hiyo ukisikia jini ni kiumbe. Ukisema shetani ni sifa. Kwa hiyo akiwa hajaasi hawezi kuwa shetani. Akiwa hajaasi hawezi kuwa shetani. Lakini unapozungumzia viumbe hawa watatu waliotajwa hapa, japo kuna viumbe wengine, kuna malaika, kuna jini, kuna binadamu. Ni viumbe watatu. Maliza.
Inasema na kila mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu asivyoumbiwa mwenziwe.
Ndio. Aha. Kwa hiyo kila mmoja katika hao, maana ya jini kaumbwa na matirio ambayo hajaumbiwa mwingine. Malaika kuna matirio aliyoumbiwa ambayo hajaumbiwa mwingine. Pia binadamu kuna matirio aliyoumbwa ambayo hajaumbiwa mwingine.
Malaika wameumbwa kwa nuru.
Malaika, asili ya malaika wameumbwa kwa nuru. Aha.
Binadamu, Qur'ani yote nzima imesema
Binadamu, Qur'ani yote nzima imesema na nini?
wameumbwa kwa maji na kwa udongo.
Kwa hiyo asili ya mwanadamu kaumbwa kwa maji na udongo.
Na majini wameumbwa kwa moto.
Aha. Majini, majini. Kwa hiyo asili ya majini wameumbwa kwa ulimi wa moto. Kwa hiyo ndio matirio ya viumbe watatu tofauti. Kwa hiyo ukija ukilopoka hapo ukisema oh, majini walikuwa malaika waliasi zamani. Wewe malaika anaasi? Malaika hawezi kuasi. Kwa hiyo wewe hujaelewa na hakuna Mkristo anaelewa elimu hii. Sasa ukija kama kidume ukatae ndani ya Biblia sehemu gani jini yameumbwa kwa moto, nikupe hiyo aya huna. Ukija kanusha uone hapa. Nikupe kitu hicho. Si hatubahatishi, tunafundisha.
Hii ndio Tanzania
Hii ndio Tanzania, umekuja Tanzania hapa kuja kusoma.
kwa wataalamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa baada ya kuona hilo
Sasa tunauliza Qur'ani, hivi Qur'ani una habari ya majini waliosilimu? Kwanza nipe 46:29 Qur'ani.
40
46:29.
46 29, kitabu ni cha Qur'ani.
29. Ehe.
Inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Inasemaje? Sasa hapa tunaambiwa Mtume Muhammad aliletewa kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Sijawahi kuona majini wakisikiliza Biblia, sijawahi kuona. Labda leo walimu watuonyeshe mahali majini walisomewa Biblia.
hapa kasomewa, je, ni kweli shetani anaamini? 2:19 Yakobo. Waraka wa Yakobo, andika hiyo ulikuwa una. Huku kasomewa, je, aliamini shetani?
Naam, 2:19 inasema
Sikiliza hiyo hapo. Inasemaje? Wewe
wewe
anaambiwa Ndacha, wewe Ndacha wewe.
waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Ndacha anaamini kuwa Mungu ni mmoja, Mkristo huyo. Ehe.
watenda mema.
Watenda vema. Ehe.
Mashetani nao.
Wewe nini?
Alafu wakati Qur'ani ilikuwa haijashuka ujue.
Hapo Qur'ani haijashuka, tunasoma Biblia na wanatajwa mashetani.
Hapo haijashuka hapo Qur'ani.
Rudia tena.
Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja.
Wewe Wewe Ndacha na mwenyekiti wako mnaamini kuwa Mungu ni mmoja. Ehe.
Mashetani nao
Mashetani nao. Mashetani nao.
wanaamini
Na kufanyaje?
na kutetemeka.
Na kutetemeka. Waislamu takbir. Kwa hiyo mashetani wameamini zaidi kuliko Ndacha. Wao wanaamini maandiko mpaka wanatetemeka kwa uoga, wanaamini maandiko. Wewe unasema hakuna sehemu jini hashai kuamini. Hiyo hapo nini?
Tena mpaka kutetemeka.
Mpaka wanatetemeka, wanakushinda wewe umetulia tu iko hivi.
Huyu hatatetemeki, huyu hatatetemeki.
Wewe hujaamini. Kwa hiyo mashetani ni ndugu zenu. 2:11 Ufunuo baba. Siachi hiyo. Siachi hiyo.
Nifikiri utakuiacha kiporo.
Tunaingia kanisa, jamani, tunaingia kanisani sasa. Ehe, tuangalie mashetani kanisani wakoje.
Ungeiacha kiporo kwanza.
Ehe, soma kabisa.
Naam, inasema
Hatuachi kiporo hapa.
na kwa malaika, na kwa malaika, na kwa malaika wa kanisa
Inasema kwa malaika wa kanisa.
lililoko Pergamo andika.
Ehe, tulia. Sikilizeni malaika wa kanisani hao wanaotajwa hapo. Ehe.
Haya
Haya. Haya.
ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
Maliza. Na pajua ukaapo kanisani.
na pajua ukaapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Na pajua ukaapo kanisani. Hapo kanisani hapo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Waislamu takbir. Kumbe ikulu ya mashetani ni kanisani.
Sasa soma Mathayo 18. Tunaona majini wakikuja sasa waingia watu. Ukienda kutoa jini, jini toka. Nasema sitoki.
Jini toka, unaitwaje? Abubakari. Hakuna jini.
Hadi wengine nasema naitwa Sharifu Abdul Karim.
Hakuna jini unasema te wewe jini unaitwaje? Dasha. Usikie jini kama hiyo. Jini unaitwaje? Muhammad. Unaitwaje? Huyo anaitwaje? Suleimani Mazinge. Unaitwaje? Suleimani Mazinge.
Abubakar.
Ah, soma ukurasa 102. Soma, soma.
Wewe utakuniuzi.
Alikataa hakuna. Bwana uko makini.
Wewe bwana.
Nishasahau hiyo.
Wewe bwana.
Dakika 5 zinatosha. Dakika 5 zinatosha. Soma hiyo.
Utakuniuzi wewe.
Sikilizeni hapo. Inasemaje?
Basi.
Basi
Mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa sana.
mwanamke mmoja Ndio.
Mumewe akazunguka naye kwa madaktari kila aina.
Ndio.
Lakini hakupata nafuu. Akaenda kwa kijana mmoja anayetibu watu kwa Qur'ani dhidi ya majini.
Hiyo ruqya. Alitaja hapa.
Akamsomea ruqya mwanamke.
Subiri kwanza. Msomaji wake alitaja ruqya, hatusome ruqya jina la Yesu. Sikiliza hapo.
Kabisa. Akamsomea ruqya yule mwanamke.
Akamsomea ruqya yule mwanamke.
Yule jini akapanda.
Akapanda.
Akazungumza.
Ndio.
Akazungumza ambaye jina lake jina huyo.
Nani?
Jina lake jini huyo.
Nani?
Jina lake jini huyo.
Nani?
Anaitwa Joji.
nani? Ah, sema Joji Muislamu. Waislamu takbir. Wewe.
Nikuletee ukague.
Wewe. Analinganiwa asilimu huyo Mkristo. Analinganiwa ili asilimu. Endelea.
Baada ya miezi miwili yule mwanamke Akawa mgonjwa kwa mara ya pili.
baada ya miezi miwili akafanyaje?
Mumewe akanijia, nami nikaenda pamoja naye.
ndio Ndio.
Nikamsomea. Akazungumza kwa sauti ya wazi.
Ndio.
Unataka nini kwetu?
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 Pepo hiyo kapanda.
Nikamuuliza, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Akajibu Yohana.
Yohana. Takbir. Jini wa pili Yohana.